Watukufu Waislamu, masiku haya yana faida nyingi, kwani Mwenyezi Mungu ameyasifia kwa kusema liyashhadu manafia lahum, lakini pia wapate kushuhudia, wahudhurie katika kuyapata yale manufaa yanayotokana na masiku haya. Mwenyezi Mungu anasema liyashhadu. Qur'ani ni lugha ya mustawa wa juu katika balagha, lugha yake ni muujiza. Ndio maana mpaka leo wameshindwa watu kuleta mfano wa Qur'an. Mwenyezi Mungu hakusema liyahsulu, liyanalu, wapate, amesema liyashhadu, ili washuhudie, ili wawe katika hao ambao watapata. Kwa maana gani? Mtu anaweza kupata kitu kwa njia ya urahisi asikipe thamani yake, lakini kile kitu ambacho unatanguliza juhudi zako, unataabika katika kukipata, kile ndiyo kinakuwa kina thamani. Na hii inaendana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuhimiza kufanya mambo mema, aliposema ma min ayamin, hakuna masiku katika masiku aliomba Mwenyezi Mungu, alamalu salihu fiha afdalu inda Allah min hadhihi alashr, hakuna masiku bora katika masiku aliyoomba Mwenyezi Mungu ambayo utafanya amali yoyote iliyokuwa njema ambayo itakuwa ni bora zaidi kuliko katika masiku haya. Mtume akawacha hivyo, akawacha mlango maftuhan, umefunguliwa, mambo mema yako mengi. Na ndiyo maana Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu cha Al-Fath al-Bari anasema Mwenyezi Mungu ayatukuza haya kwa sababu mambo mema mengi na matendo ya ibada takriban yote yamejikusanya katika masiku haya. Kuna sala, kuna kutoa sadaka, kuna kuchinja, kuna matendo ambayo watu wa hija wanafanya kule, manasikul hajj, na mambo kadha wa kadha mengi, yote yamekusanyika katika masiku haya. Basi Muislamu mwenzangu, katika hayo yote ya kheri ushindwe kutanguliza kwa ajili ya masiku haya na faida yako, liyashhadu manafiahum. Tutaelezea ni manufaa gani hayo ambayo anayapata yule aliohiji ambaye sasa hivi yuko Maka anayapata kutokana na masiku haya, na yule ambaye amebaki hapa hajakwenda hija. Hakuna zawadi yoyote ambayo utajiwekea wewe siku ya malipo ukasema hichi angalau nimekitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu. Mlango umefunguliwa, mambo ya kheri yako mengi,